Kwa nini umwangamize Zuri? Kawakosea nini Zuri? Ina maana Zuri ana maadui wengine pia?
Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka.
Hapana. Malkia Zuri, naomba unisaidie na hili. Tena nifanye haraka sana ili niweze kuipata nafsi yangu. Maana sihitaji kabisa iendelee kufanya maovu. Naomba msaada wako.
Sawa.
Nilijua tu utakuja. Ndio maana nikaweka mtego kukupata msaliti. Najua unataka magic power, lakini sio rahisi. Na siku zote wanafunzi huwa hawezi kumzidi mbinu mwalimu hata siku moja. Nilikuamini pia nilikupima kwa kupa adhabu ya kifo. Ila kwa kuwa umevunja uaminifu, hapa ndipo patakuwa kaburi lako.
Au kauki. Sasa naona unaanza kuamini maneno yangu. Nilikuambia wewe upo huko. Sasa basi, yule ni wewe na wewe ni yeye. Sasa basi, mnapaswa kuungana pamoja.
Ni kweli. Nilikuwa siamini, ila sasa naamini. Huu ndo muda sasa wa nafsi yangu kurudi katika mwili wangu. Malkia Zuri, Kidi na Ana Feki wana mpango wa kuja kukuua ili waweze kupata funguo kutoka huku.
Unasikia milio ya radi? Nahisi hapo ndipo alipo Zuri, maana ni nguvu ya radi.
Ana, wewe umejuaje kama hapo ndo alipo Zuri? Sasa natambua fika wewe sio Ana, bali umevika kivuli cha Ana. Na kama sio Ana, wewe utakuwa ni nani? Maana sasa hivi umekuwa unaongea vitu vya ajabu sana mpaka unaniogopesha. Naomba uniambie ukweli.
Hongera kwa kufahamu kuwa mimi sio Ana.
bali nimevaa kimvuli cha mwili wa Ana. Mimi ni yule usiyempenda Kaja. Kwa sasa utakifanya kile nitakachokuamuru kufanya mpaka kuhakikisha tunamwangamiza Zuri.
Kwa nini umwangamize Zuri? Kawakosea nini Zuri? Ina maana Zuri ana maadui wengine pia?
Zuri, kwa sasa kiza kinaenda kutanda na nimefanyikisha kila kitu kupatia wewe, ila nadhani unajua nini nakihitaji kutoka kwako. Pia usije ukasahau mimi ni nani kwako, ila usishangae udogo wa pua ndio wingi wa makamasi. Zuri, Zuri, Zuri.
Huwezi fanikisha kitu ambacho unachokitaka. Siwezi kukupatia kamwe. Hata useme nini au uongee lipi, bado sijakuwa dhaifu kupitia hivyo.
Siku zote huwezi kupambana hii vita, kwani we ni mdogo na huwezi kupambana hii vita watu wazima. Ila kama mtaka mwanadamu awe salama, basi niletee kile ninachokitaka katika ngome yangu. Zuri binti nyoka, malkia unaoongozwa kwa mapenzi.
Kwa kuwa umenisaidia, sina budi na mimi kutekeleza ahadi yangu kwako. Sasa inabidi tumpate yule binti ambaye alikuwa anavaa ile pete, ingawa yupo katika hatari kubwa sana, maana yupo katika tawala ya Kobra.
Nisikilize Haukauki, hatuna chaguo tena. Inapaswa twende sote, mimi na wewe, tukamkomboe yule binti, maana yeye ndo anayejua siri zote za himaya ya nyoka, na wakifanikisha kuzipata tu basi kila kitu kimekwisha.
Sawa Malkia, mimi nipo tayari kwa vyovyote vile, kwa sababu ushanisaidia mara nyingi sana, na hata pale nilipokuwa nimelala, kama Mwenyezi Mungu asingekuleta pale, mimi ningezidi kuteseka tu. Sasa tunafanyeje? Maana na ile sehemu ni hatari sana.
Usiogope, na imani tutashinda vita hii, kwani hakuna yoyote anaonitisha mimi. Najiamini kwa kila kitu.
Sawa, mimi nakuamini sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekubariki nguvu kubwa sana, na mimi sitakubali wewe upoteze himaya yako. Nitajitahidi, na hata huko tutapokwenda, hata kama sitarudi ni sawa.
Nisikilize Haukauki, haupaswi kujikatia tamaa. Wewe unapaswa kuwa na imani na mie. Tutaweza, tutarudi salama usalimini na kila kitu kitaisha.
Kwa hiyo tunapaswa kwenda.
We Kidi, Kidi,
Wewe hivi wewe ndo Ana mwenyewe Au ni yule nyoka?
Asa unaniogopa nini? Ni mimi yani.
Usinisogelee. Usinisogelee, baki hapo hapo kwanza. Nilikuwa na Ana huku kwenye msitu huu wa Zuri binti Nyoka, lakini kageuka kuwa nyoka. Sasa nawe unakuja kuniambia Ana mwenyewe, naomba usinisogelee. Jieleze vizuri huko huko. Mimi nitakuelewa tu.
Kuna binti nimekutana naye akachukua muonekano wangu, yaani kawa kama mimi. Nahisi ndio huyo uliokutana naye.
Ina maana sasa hivi washaanza kutuchezea hadi sisi wenyewe. Wanatutoa photocopy wawili wawili.
Yaani nishakwambia huu msitu ni wa ajabu, tena ni wa ajabu sana. Tunapaswa kuwa makini.
Sasa hapa ndo naelewa. Yaani hapa nilipo ndo nachoka kabisa, mjukuu wa mzee Mbone, nachoka mimi. Hebu ngoja nilale tu.
Sasa ukilala ndo tunaondoka au ndo tunafanyaje?
Tunaenda wapi sasa? Huku tunakimbizwa, huku sijui tunafukuzwa, na Ana anageuka kwa nyoka. Mimi niende wapi sasa? Waniue tu.
Yaani mimi unanishangaza.
Mimi naona kabisa hawa wanangwangwa, hawa majini wanangwangwa, mama angu mzazi.
Haya, sawa.
Malkia, kuna jambo nataka nikuhabarishe. Hivi unajua Milanda ameshakuwa msaliti sasa? Maana siri zote za himaya Zuri binti Nyoka anazitoa kule. Alafu nikiangalia ulimwamini sana na kumfanya awe karibu yako. Sijui sasa itakuwaje. Naogopa mno.
Usijali kuhusu huyo, na mudu. Najua nimfinyie wapi. Tena namfahamu kuliko anavyojifahamu. Tuendelee na safari.
Malkia, kabla hatujaendelea na safari, kaa ukijua Milanda akashakuwa mbelegeje tayari. Na ukimchekea no.
Amberegeje.
Kwa hiyo kuwa makini, usicheke na kima. Ondoka.
Oh kijana, naona umeamua kuja na hii awamu ya pili. Unajaribu kutikisa mbuyu. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata mara moja. Ila ngoja tuone umekuja na kitu gani kipya.
Umefanya maovu mengi sana, lakini ulichokosea ni kuingia katika familia yangu, alafu umesahau. Sasa leo nitakukumbusha kwa wewe ni adui yangu nambari moja. Utalipa kwa vifo vya wazazi wangu wote, na utalipa kwa mabaya yote uliyoyafanya.
Oh, naona unataka kuungana na familia yako eh? Ngoja tuone.
Binti nyoka, mama Zuri binti nyoka, Zuri binti nyoka.
Nitaki yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye,